Wewe ndio umetry kutetea Ruto, the first person nimeona akitry kutetea Ruto.
Asimtetea, nimesema yani hizo nimesema yani nimekuwa tu optimist yani.
Zizi, usihepe, usihepe.
Okay, nimejaribu ku reason, ku play the devil's advocate. Kuna tu yani nimejaribu ku reason though najua jamaa hata tunaweza tuna blame David Ndii, but tumesikia hata politicians wakisema this man listens to no one. He is wise in his own eyes. Na mtu ako kama hiyo downfall yake inakuwaga
Steep.
man.
So ulicheki nini? Kuna hii cartoon msee alikuwa amechora, I think alikuwa cartoon, alikuwa amechora The Lion King, alafu jo ni Ruto jo akiwa ka ni Ruto akiwa Mufasa ama akiwa nani alikuwa pale?
Manze. 6 months time.
Ilikuwa ni Mufasa ama ilikuwa ni Mufasa na nani? Umse urushwa chini uitwaga nani cha?
Urusha? Scar.
Kuna kwa Scar. Yeah. So hapa Ruto ni Scar ama ni Mufasa?
Scar, Ruto ni Scar. Ruto, unajua Mufasa anasemaga remember.
Yeah.
Remember, mtu huwa akumbuki penye ametoka.
Yeah.
Unajua mi mwafu mufikiria na Ruto sana. Unajua mtu best yangu, okay, ama yeah, partner pia upenda kusema by the way venye mtu behave inakuwaga ni saa zingine iko influence na venye alikuwa upbringing yake ilikuwa. Hizi Ruto kutenga nini nini, mi hata kuibaiba hii yake. Mi jokingly hizi ni mimi nafikiria.
Yes.
Huyu jamaa kutoka familia ilikuwa na do.
Yes, si alitoka msoto. Si hakumbuki akiinauguratiwa mkimpigia makofi vile alisema the son of a nobody.
Wamoja wetu,
Yeah. Kwa sababu kauli mvotia, si ndio?
sikumvotia.
Yeah, acha zako eh.
Sikumvotia. But hata kama nilimvotia, sikumvotia.
Yeah.
Sikumvotia.
Yeah.
Anyway, sikumvotia. Issue ni, but hiyo ni siri, kura siri.
Yes.
Ruto, ku reason tu, ukiona venye madosu behave, money is silent.
Yeah.
Unajua hiyo wealth is silent. Huwa I shout.
Yeah. Yeah, yake na shout.
Mtu atavaa kama wewe, atavaa kama wewe, hata atakutembea na slippers hazikai. Tumewaona sana hawa watu kama hao. Amevaa slippers hazishai nini nini, si flashy. But kuna something tu yenye akikubonga unaona, msee, hii ni pesa.
Pesa iko.
This is money money. Unajua kuna money na money money. So I think Ruto alitry sana. Unajua hiyo upbringing, poverty ni mbaya man. Though sis ni traumatizing.
Yeah, itakuwaga traumatizing.
But mamake alikuwa na bruchanga ama ilikuwa ni, I'm not sure.
Yeah, usemaga hivyo?
Yes, I'm not sure your story.
Oh, kama mimi ni Ruto na legalize chang'aa.
But now, yeah, he was not, sijui, I'm not sure about his story, but I don't think he was a son of budake, sijui alikuwa chief, I'm not sure.
Oh, lakini huwezi legalize chang'aa 'cause See, ye mwenyewe usemaga he was a son of a nobody.
Hey.
And when he was saying this, nilichekiwa sana mklap ya at Kasarani, ndio nikanotice Wakenya si waga wajinga. Because apart from Uhuru, everyone else was the son of a nobody.
Hey,
Kenyatta was the son of a nobody. Original Kenyatta, si ndio? Moi, the son of a nobody. Kibaki, the son of a nobody. Uhuru was the only son of a somebody, and sasa maybe Raila.
Raila is a son.
Wili.
Raila is the son of a somebody.
Yes, wili.
Yeah, juu amekuwa kwa power all this while.
Si ndio?
Yeah.
Yes. But as a president, hiyo story ya kusimama na kusema the president can be the son of a nobody. There was only one president who was not the son of a nobody. The rest have always been son of nobodies. But I feel like the fact politics ni emotional, si wenyewe tulikuwa caught up in our emotions. But yes, he came from poverty. Kuna watu wana argue that he wants to be richer than Moi na Kenyatta by the time he's done. And that's why he had to look for Adani.
Ndio nilikuwa nasema, and kwanza hiyo statement, son of a nobody. As long as umeriziwa na mzae, mwafu ni buda sahi.
Yeah.
Looking back, maybe kuna kitu ulikuwa unaitisha wazazi mzae, unaona mzae anakuambia ana, unaweza kuna feel vibaya. But sasa hii juu wewe ni mzae, mtoto wako ama mtu anza kuitisha kitu wenyewe hauna.
Yeah.
Kama umesahau wewe ndio ulikuwa the same person maybe uli critique mzae wako. Hiyo inafaa inamaanisha ni kama una undermine mzazi. Unaona role yenye buda alikuwa na play, reality check.
Yeah, na play.
Inafaa respect huo mzae sana. So calling yourself the son of a nobody, it's even disrespectful to your father. Juu kama ali grow up na wewe, he gave you everything he could at that time.
Yes. Yes.
So hiyo nilikuwa level yenyu. Sijui hata hii watu gejaje wealth. But going back to Ruto, kama ali grow up kwa poverty, akona msee ako in insecurities, mi ama low self esteem hata naido ako nayo.
Yes.
Juu ama maybe unajua hizi vitu tunataka kwa madem. So yani mtu madem sana, manze, hiyo mwafi story siniingize kama.
Yeye na mswati, yeye na mswati ni noma, eh?
Hiyo tushasikiaga.
But it's either anatry ku prove a point, not to the dynasties, akina Kenyatta nini. It's either maybe akigrow up alikuwa na maybe si alikuwa UN, maybe time yake alikuwa na ball, alikuwa anajaribu ku fit in, kuwa one off, na ilikuwa imekataa.
Yes.
Now that ako kwa hiyo position sasa ndio unaona anajaribu ku, nilikuwa nasikia interview ya Jirongo akisema Ruto, unlike, sijui ilikuwa podcast ya nani, ya Omanya, anaitwaga Omanya ama anaitwaga nani, huyo professor alikuwa na podcast yake, anasema ati Jirongo anasema Ruto, mimi na anaambia kama mimi na wewe mwafu, sisi tunaweza achia, ukinikosea mimi naweza kuachia, but huyu jamaa akikushikia ni hivyo, eh?
Yes. Nakumbuka hiyo.
Unaona,
I think ilikuwa Jirongo. Jirongo na nani?
alikuwa na hostiwa,
Ilikuwa Jirongo alikuwa anasema nani? You hold grudges kabisa.
so unaona, imagine msee kaa huyo kama ali grow up kwa hiyo poverty na lack, afu akaenjoy sweetness ya pesa, there is nothing he can't do. Na hiyo manzee anafaa kumbuke Moi, man. History iko hapo. If he's a good student of history, it's all vanity, man.
Yes.
Haitamsaidia. Sasa ana choose. Sasa problem ni I gamble na kampuni yake, ana gamble na lives za Kenyans.
Yeah.
Yeah.
Alafu tukitoka kwa stori za Ruto lazima tubonge juu ya Gachagua. So Gachagua alijitetea that walianza kukosana na nani? Walianza kukosana na Ruto juu ya stori za kina Adani na stori za SHA, stori za housing. Wewe unachukuaje? Huyu msee tuna need kumchukua seriously ama ni upuzi? Because huyu ni msee, the same person ule yuko on record akisema vile tunafaa kusupport the housing bill cause inaenda kutusaidia kupata makeja, but saizi as soon as ameenda nje anaanza kusema that hakuwa na support hizi vitu.
Again, huyu ndo one of the, manzee, watu wanisamee tena. Huyu ndio one of the worst vice deputy president we've ever had.
Yes.
Unaona, anaingia anaanza kusema hii ni kampuni. Pride, unajua pride yake. I think ulimi ndio ilimtoa kwa hiyo kiti.
Yeah.
Juu hasa ni watu wa kuiba. No, hii ni speculation. Wacha, kuna fact.
Zi, hao tu ni wezi.
Ni speculation. Sitaki kuingia kwa noma hapa.
Hakuna bilioni. Zi, unajua hizi za Kenya.
Ni wezi, ni wezi. It's proven fact.
Yeah, hizi vitu za Kenya inakuwaga simple sana. You're a billionaire as a part-time businessman.
Man.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Kwanza hawezi. In fact, by the way, ku make billions hata kwa biz hapa. Looking at hizo cost of production na tax, wenye si deal na tax sasa, ka tuko tax compliant hivyo.
Yeah.
Manzi, it's very hard ndio ufike hapo, wenyewe ime take so long.
Yeah.
Gachagua man alijita, Gachagua ni tuseme kleptomania, kana tu ni alikuwa mwizi.
Yeah.
Ye pia hakuna kai nimeisema.